Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Samia atoa maagizo matatu kudhibiti ajali, atoa pole vifo 7 ajali ya lori kugonga mabasi, aagiza sherehe za uhuru ziadhimishwe kazi za jamii. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika silaha taka minara 758 ikamilike kabla ya Mei. Habari katika ukurasa wa 8. Biteko ahimiza nishati bora kukuza uchumi Afrika. Habari katika ukurasa wa 8. Namibia yapata rais mwanamke, Samia mpongeza. Habari katika ukurasa wa pili. Sekta ya maji yatua ndoo kina mama. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Jaji Warioba ataka vyama vizungumze kulinda amani. Habari katika ukurasa wa 3. Wawili wadakwa mauaji ya mwenyekiti wa UVCCM. Habari katika ukurasa wa 20. Mama atupa kichanga jifiche gesti bubu. Habari katika ukurasa wa 20. Waliokata rufaa wapangiwa mikopo bilioni 16. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za 8 za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nilo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mizengwe vurugu kwenye uchaguzi, Warioba atoa angalizo tena. Habari katika ukurasa wa pili. Polisi ilivyonasa wadaiwa wa utekaji. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika utekaji Kiluvya, picha watu waliojitambulisha ni askari wakimkokota mfanyabiashara Tarimo kutoka kwenye hoteli Rovenpeak iliyopo Kiluvya wakimpeleka kwenye gari aina ya Toyota Raum. Dakika 60, dakika ambazo watekaji walitumia wakati wakijaribu kumteka Tarimo ambaye muda wote alikuwa akipiga kelele za kuomba msaada. Habari picha inaonyesha miongoni mwa watuhumiwa 8 wanaodaiwa kushiriki katika tukio la kutaka kumteka mfanyabiashara mkazi wa Kibaha Deogratius Tarimo lililotokea eneo la Kiluvya, Dar es Salaam Novemba 11 mwaka 2024 wakiwa chini ya ulinzi katika kituo cha polisi Dar es Salaam. Mikoa 8 kwenye hatari ya mvua kubwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika petroli diesel za shuka bei, sababu hizi za changia, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Athari kwa walezi wazazi kutoshiriki mikutano ya shule, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, fedha za uhuru zitoe huduma kwa jamii, ni zile ambazo zingetumika kwenye maadhimisho ya miaka 63, aagiza zikafanye shughuli za kijamii, upandaji miti, usafi wa mazingira. Habari katika ukurasa wa 4. Bei ya mafuta yazidi kuporomoka nchini, habari katika ukurasa wa 4. Mradi wa EACOP wapongezwa kwa kuheshimu mila tamaduni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Biteko azindua mkakati wa kitaifa matumizi bora ya nishati, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili imeandika Anne Makinda awatunuku 264 chuo kikuu Kairuki, habari katika ukurasa wa pili. Wawili waondoka na toyo zenye milioni 55 kupitia kampeni ya bonge la mchongo, habari katika ukurasa wa 8. Israel imetishia kufanya mashambulizi zaidi Lebanon, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika alama 7 muhimu za Rais Samia kwenye mkutano wa G20, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba atema cheche, asema rais asihusishwe, alishatoa msimamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Matatani kwa madai ya jaribio la kuteka mfanyabiashara Tarimo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gumzo kila kona kuhusu kukwama kwa treni SGR, habari katika ukurasa wa 2. Mapya ibuka kutekwa kwa nondo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia afuta sherehe za miaka 63 ya uhuru wa bara, habari katika ukurasa wa 4. Mbaroni tuhuma za mauaji mwenyekiti. Mbaroni tuhuma mauaji ya mwenyekiti wa UVCCM mkulima, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Feitoto hakamatiki asisti mabao ya penati, habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 63 ya uhuru. Rais Dr. Samia atoa maelekezo, asema mwaka huu maadhimisho yafanyike ngazi ya mikoa, fedha zilizotengwa zielekezwe kwa jamii, aagiza wilaya zote zifanye shughuli ya upandaji miti, usafi wa mazingira na maeneo ya wazee wenye mahitaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. EAC SADC ziimarisha teknolojia ya kutekeleza ufanisi wa nishati bora. Dr. Biteko wataka wadau wa maendeleo kutoa mchango katika uwekezaji nishati safi. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Jaji Warioba alivyonyoshea kidole vyama vya upinzani, avishauri kujali maslahi ya taifa katika uamuzi wanaofanya badala ya ubinafsi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Dimwa vyama CCM CPC kuendeleza ushirikiano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 4 wakamatwa madai ya kumteka mfanyabiashara Tarimo, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wanawashikilia watu 4 akiwemo bondia Bato Tweve mwenye umri wa miaka 32 wanaotuhumiwa kula njama na kumteka mfanyabiashara Deogratius Tarimo ambaye ni mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali ya Tanzania yajadili uendelezaji ushoroba Lobito. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango asema Tanzania inaendelea kufanya mashauriano ndani ya serikali kuona namna itakavyoshiriki katika uendelezaji wa ushoroba. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwanahalisi lenyewe limeandika mambo mazito, serikali hatarini kupoteza mabilioni ya wahisani, yaponzwa na rushwa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Jaji Warioba afyatuka tena, marais wastaafu na makamu mwenyekiti wa CCM wastaafu waingilie kati na kuinusuru nchi na vurugu zinazoweza kutokea siku za usoni. Amani na utulivu vinajengwa na mshikamano, tusivichezee. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika magenge ya utekaji ya watesa polisi, tukio la nondo latonesha vidonda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia amaliza Mbowe kisiasa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Bila tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Mama Mariam, maradhi ya saratani yanarejesha nyuma uchumi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2, asema wanachangia gharama kubwa za matibabu kwa ugonjwa. Gazeti hili limeandika Zari kufanya tafiti 5 kuimarisha kilimo nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Watu 4 wakamatwa tuhuma za kujaribu kumteka Tarimo. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Tutaendelea kushughulikia matatizo Tutaendelea kushughulikia matatizo ya wananchi Mbeto. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ndilo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia afuta sherehe za uhuru 2024. Fedha zilizotengwa kwa shughuli hiyo sasa kupelekwa kusaidia huduma za kijamii nchini. Maadhimisho kufanyika ngazi ya wilaya na mikoa. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko, matumizi bora ya nishati kiwe kipaumbele, asema nia ni kuhakikisha bara la Afrika linatumia nishati kwa ufanisi na kupunguza upotevu wa umeme. Afungua mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati. Habari katika ukurasa wa 4. Jaji Warioba, awamu ya sita imepunguza changamoto za kisiasa. Habari katika ukurasa wa 3. Wawili wanyakua toyo NMB bonge la mchongo. Habari katika ukurasa wa 3. Majiko ya gesi 3255 kutolewa bei ya ruzuku Longido. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye limeandika kipute cha MC Alger BENCHIKA auza faili Yanga 8 pointi alizomaliza nazo Yanga katika kundi D msimu uliopita na kufuzu robo fainali. Msimu uliopita Yanga pia ilianza kwa kupoteza 3-0 dhidi ya Belouizdad na kufuatia na sare 2. Matokeo mchezo uliopita ni Al Hilal 2 Yanga 0. Mchezo unaofuata ni MC Alger dhidi ya Yanga utachezwa Jumamosi Disemba 7. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika janja ya Simba Algeria, haya ni mambo yanayojiri wakati wekundu wa habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika kutana na mkali wa ngumi anayeteseka, habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika Caravan B Gymkhana zatinga fainali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Amorim Arteta Man United isingetoboa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Du Ken kapoteza taji jingine Bayern, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili kaandika ligi kuu bara leo, Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo unapigwa saa 10 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nilo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Yanga hatuna wasiwasi, kikosi cha wasili salama na kutamba, wamefuata furaha. Habari katika ukurasa wa 23. Fadlu aficha silaha Manula abaki da, habari katika ukurasa wa 23. Amorim kuna dhoruba inakuja Man United, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti hili nakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.